Baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kucheza dhidi ya Gor Mahia ya Kenya na kupata ushindi katika mechi ya siku ya Simba almaarufu kama Simba Day, mabao 2-0 dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, baadhi ya maswali ambayo wapo baadhi ya watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level wamekuwa wakiuliza, je, Simba hii iliyoshinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Gor Mahia ndiyo ambayo itacheza hivi katika mechi nyingine ikiwamo dhidi ya Yanga, ikiwamo dhidi ya Gaborone United kule Botswana kwenye mechi ya hatua ya awali ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Ni dhahiri kwamba jibu linaweza likawa hapana. Ndiyo, kocha Fadlu Davids katika kuelekea mechi hii ya Simba Day, kuna baadhi ya mambo kwa vyovyote vile hawezi kuyafanya katika mechi dhidi ya Yanga kutokana na ushindani uliopo baina yao na watani zao wa jadi Yanga katika mechi inayotarajiwa kuchezwa Septemba 16 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mechi ya Ngao ya Jamii kuashiria uzinduzi wa msimu mpya 2025-2026. Ndiyo, katika mechi dhidi ya Gor Mahia yapo mambo kadhaa mazuri. Baadhi yake ni namna ambavyo wachezaji waliopata nafasi ya kuanza na hata waliokuja kuingia, namna walivyokuwa wakipambania nembo ya timu yao katika mechi hiyo, huku wakicheza mbele mashabiki takriban 60,000, uwanja uliojaa haswa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wachezaji wa Simba walifanya kile ambacho kilitarajiwa, wakijituma muda wote, wakijaribu kucheza kwa uelewano zaidi na pia kuonyesha dhahiri kwamba wamepania kushinda, na ndicho kilichotokea, wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini kuna baadhi ya wachezaji walionyesha kiwango bora sana na kuwapa burudani mashabiki waliojitokeza kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Miongoni mwao ni pamoja na Nabi Kamara, mchezaji mpya ndani ya kikosi ambaye alianza kama kiungo. Yupo beki wa kati Rushine De Reuck, alionyesha kiwango kizuri sana. Steven Desse Mukwala alikuja kuingia kipindi cha pili na kutoka, alionyesha kiwango kizuri kwa dakika chache zilizokuwa uwanjani na kufunga bao mojawapo kati ya mabao mawili. Kuna Anthony Mligo, beki tatu, alicheza vizuri sana. Wapo wengine kadhaa walicheza vizuri katika mechi hii ambayo mwisho wa siku kocha Fadlu Davids akizungumza baadaye kwamba aliridhishwa na namna ambavyo timu yake katika kucheza mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, lakini akawa na viungo wanne na washambuliaji wawili katika baadhi ya nyakati, ingawa nne hii aliipanga ile tunasema ni diamond, kwa maana mchezaji mmoja anakuwa pembeni, mwingine anakuwa kwa mbele. 442 diamond, 442 ya umbile almasi au umbile la kisu. Bila shaka atakuwa amefurahishwa na namna ambavyo golikipa wake mpya Yakub Suleiman aliingia katika dakika ya 30 akitoka Musa Pimpin Kamara, baadaye alikuja kutoka kwenye dakika ya 80, lakini akiwamo uwanjani alionyesha kiwango bora kwa dakika alizokuwapo. Simba katika mechi hiyo kwenye kikosi cha kwanza alianza Kamara, namba 2 alianza Ladack Chasambi ambaye siku zote anafahamika yeye ni kiungo wa ushambuliaji winga, lakini alianza kama namba 2. Namba 3 Anthony Mligo, katikati Rushine De Reuck akiwa ameanza kwa kucheza na Chamou Karaboue, baadaye Karabu kutolewa na kisha Abdurazak Hamza aliyekuwa kama kiungo kurudi kucheza na Rushine De Reuck. Eneo la kati waliokuwamo ni pamoja na Nabi Kamara, alikuwepo Abdurazak Hamza, alikuwepo Neo Maema, alikuwepo Kibu Dennis Prosper, Jashaua na mshambuliaji kinara ni Jonathan Sowah aliyekuja kutolewa baadaye katika mabadiliko yaliyohusisha wachezaji kadhaa. Lakini yepi hayo ambayo unaona dhahiri kwamba pengine kocha Fadlu Davids mjanja sana katika kuficha baadhi ya makucha yake, kwamba kwenye mechi dhidi ya Yanga, kati ya baadhi ya mambo hayo matarajio ni kwamba hayawezi kuonekana kutokana na ushindani uliopo, uzito wa mechi yenyewe ya kuwania taji la Ngao ya Jamii. Lakini baadhi ya mambo yanaweza sionekane katika mechi dhidi ya Gaborone United na mechi nyinginezo. Lakini kwenye mechi dhidi ya Gor Mahia, Simba licha ya mabadiliko wachezaji mara kwa mara katika mechi hii ya maonyesho ya siku ya mtoko wa Simba, licha ya baadhi ya wachezaji kutocheza katika nafasi zao, bado Simba ilishinda kwa mabao 2-0. Bado Simba katika muda mwingi wa mchezo ilikuwa ikicheza mpira katika nusu ya pili ya uwanja, kudhihirisha juu ya utawala wa mchezo. Simba ikicheza dhidi ya Gor Mahia ambao wana hadhi kama ya Simba na Yanga kwa nchini. Gor Mahia ya Kenya ni miongoni mwa timu kubwa sana nchini Kenya. Katika ligi kuu ya Kenya msimu uliomalizika, Gor Mahia ilimaliza katika nafasi ya pili, mabingwa wakiwa Polisi Kenya. Lakini Gor Mahia ambayo ilikuwa ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Kenya, mabao 47. Hata bingwa Polisi Kenya alimaliza ligi kuu.
Ya Kenya ikiwa amefunga mabao 38. Lakini pia kwenye kuzuia, Gor Mahia ndiyo timu iliyokuwa ya pili kwa ukuta imara katika ligi kuu ya Kenya msimu uliomalizika 2024-25 ikiwa imeruhusu mabao 24 tu, nyuma ya vinara wa ukuta bora zaidi ambao ni Police Kenya walioruhusu mabao 17. Lakini ni Gor Mahia ambayo hivi karibuni imepata kocha mpya, nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana Charles Akonnor, na wachezaji kadhaa wapya akiwemo Ebeneza Akwadu aliyeanza katika kikosi kilichocheza dhidi ya Simba. Baadhi ya mambo ambayo kila mara nimeyataja hapa kwamba huenda ni maamuzi ya kocha Fadlu Davids katika kuwapotosha wapinzani wake kimbinu, kwamba wasione baadhi ya vitu kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo itakayocheza dhidi ya Yanga au pia Gaborone United kule nchini Botswana. Ni yapi? Moja, katika kikosi chake namba 2 alikuwa ni Ladack Chasambi na wala sio Shomari Kapombe. Huyu anafahamika ni kiungo wa ushambuliaji, anaweza kucheza kama winga wa kulia, winga wa kushoto, ana kasi, ana mashuti, yuko vizuri. Lakini kucheza kama beki mbili inaweza kawa ni mpango kazi mzuri kwa kocha Fadlu Davids katika baadhi ya mechi, kwa sababu Chasambi alionyesha kiwango kizuri, ndiye aliyetoa assist bao la pili lililofungwa na Steven Desse Mukwala. Lakini pamoja na ubora alioonyesha katika mechi dhidi ya Gor Mahia, mechi dhidi ya Yanga sidhani kama kocha Fadlu Davids atadiriki kumpanga Chasambi kwenda kukabiliana na viungo matata wa ushambuliaji wa Yanga akiwemo Peodoh Pacome Zouzoua ambaye hucheza eneo alilocheza Chasambi kwa maana ya winga wa kushoto. Ingawa kwenye mfumo wa Yanga kwenye mchezaji wa Peodoh Pacome Zouzoua ama winga yoyote wa kushoto huwa anaingia ndani, anakwenda kulia, anarudi nyuma na kadhalika. Lakini sio hilo tu, Rushine De Reuck alicheza vizuri sana hasa katika uwezo wake wa kung'amua hatari kutoka kwa wapinzani na kufanya tackling muhimu za kuinusuru timu yake. Lakini kwenye mechi dhidi ya Yanga huenda akaongeza kasi zaidi. Alicheza vizuri sana katika matumizi ya akili, lakini pale palipohitajika kumbizana, kugongana, labda kwa sababu ya mahitaji ya mechi Gor Mahia, lakini kwenye mechi dhidi ya Yanga huenda akashuhudiwa Rushine De Reuck mwenye kasi zaidi kuliko huyu aliyecheza dhidi ya mastriker wa Gor Mahia. Rushine kwenye kiwango chake bora matarajio atakidumisha, lakini akiongeza kasi, maana vinginevyo kwenda kupambana na kina Andy Bobo Boyeli, kwenda kupambana kina Clement Mzize Walid, Prince Mpumelelo Dube, halafu akiwa na kasi ile aliyoonyesha dhidi ya Gor Mahia katika baadhi ya nyakati inaweza kuwaletea shida, ingawa kimsingi alifanya mambo mengi kwa usahihi na hasa mahusiano yake na mabeki wenzake. Alianza na Chamou Karaboue, baadaye alicheza vizuri tu na Abdurazak Hamza. Lakini sio hilo, katika mechi dhidi ya Yanga utarajii kuona golikipa Musa Pimpin Kamara akitoka katika dakika ya 30 na kuingia Yakub Suleiman ambaye kwa ujumla wote walifanya vizuri. Kamara alicheza vizuri kwa dakika hizo 30, alipoingia Yakub Suleiman naye alicheza baadhi ya save za hatari zilizofanywa na Gor Mahia, lakini pia Yakub Suleiman alionyesha ubora katika kuwasiliana na mabeki wake wakati kwenye kuanzisha mipira, jambo ambalo kocha Fadlu Davids hulipenda sana. Lakini Yakub alikuja kutoka tena kwenye dakika ya 80 na kuingia kipa mwingine. Mechi dhidi ya Yanga haitarajiwi kufanyika substitutions kwenye eneo la goalkeeper pasi na sababu maalum kama kuumia na kadhalika. Kamara alitolewa, kaingia Yakubu, katolewa, kaingia kipa mwingine. Ili mechi dhidi ya Yanga huwezi kulishuhudia. Na hili sio kwa sababu ya kimbinu, bali ni sababu pia ya kuwapa nafasi wachezaji wengine waonyeshe kilicho chao japo kwa dakika chache katika mechi ya siku ya mtoko wao Simba Day. Hautarajii pia kushuhudia substitutions nyingi katika mechi dhidi ya Yanga, nyingi kwa maana ya kuvuka hata idadi ya wachezaji watano. Golini peke yake ndo kama hivi, mabadiliko yalifanyika mara mbili. Yani alianza alitolewa, kaingia Yakub Suleiman naye alitolewa. Lakini sio hilo tu, mabeki wakati alianza Chamou Karaboue akatolewa, akaja kucheza Abdurazak Hamza aliyeshushwa chini, na kisha akaingia Yusuf Kagoma alikwenda kucheza na Nabi Kamara. Lakini ni mabadiliko ambayo pia baadaye alikuja kumuingiza Mzamiru Yassin, ni mabadiliko alikuja kuingia Joshua Budo Mutale, alikuja kutoka Jonathan Sowah, aliingia Steven Desse Mukwala ambaye naye alikuja kutoka, alikuja kuingia Selemani Mwalimu. Mabadiliko yalikuwa makubwa, wachezaji mabadiliko takribani 8 plus, mabadiliko takribani 8.
Hayatazamiwi kuonekana katika mechi dhidi ya Yanga wala Gaborone United wala mechi yoyote rasmi, kudhihirisha kwamba ilikuwa ni mechi ya maonyesho, mechi ya mtoko, mechi ambayo malengo yake pengine sio ushindi tu, bali ni pamoja na ile wanaita information gathering, kukusanya taarifa kwa benchi la ufundi chini ya kocha Fadlu Davids, kuona namna gani wachezaji wake wanamudu kucheza chini ya pressure ya watazamaji 60,000 plus, lakini pia namna wanavyohusiana uwanjani, ile chemistry, muunganiko unaendelea kujiunga vipi katika mechi kama hii ambayo shinikizo ni kubwa na mambo mengineyo. Lakini pia utarajii kuona kwa mfano mshambuliaji kinara Steven Desse Mukwala akiingia katika kipindi cha pili akitumia takriban dakika 3 tu uwanjani akafunga bao dakika 48, halafu anakuja kutolewa, na yeye aliingia baada ya kutolewa. Miongoni mwa mabadiliko yalifanyika ilikuwa ni pamoja na kutolewa Soa, yeye naye kuja kutolewa. Utarajii kuona katika mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Gaborone United na nyinginezo zenye ushindani zaidi, kuona mabadiliko kwa mshambuliaji kinara zaidi ya mara moja katika mechi moja ndani ya muda mfupi, tena hakuna aliyeumia. Hilo halitarajiwi. Lakini ya ziada, haitarajiwi kuona Simba wakibadilisha jezi katika kipindi cha pili. Simba walianza na jezi nyekundu, kipindi cha pili wakaingia na jezi za blue. Jezi hazitarajiwi kubadilishwa kwa sababu huo muda wa mapumziko kubadilisha jezi mpaka soksi ni muda ambao kunakuwa na dressing room talk, mazungumzo katika chumba cha kuvalia kuhusiana na namna gani ya kuiendea mechi katika kipindi cha pili. Yapo mambo kadhaa, lakini yale ambayo yanatarajiwa yadumishwe katika mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wakitafuta ushindi wa kwanza baada ya mechi 5 mfululizo kupoteza, tena wakifunga mabao mawili katika mechi 5 zilizopita, wao wakiruhusu mabao 11. Ni dhahiri kwamba katika mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo ya Septemba 16 dhidi ya Yanga kuna baadhi ya mambo watayadumisha. Na hata kocha Fadlu Davids amezungumza baada ya mchezo kumalizika dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Mojawapo ni kwa watazamaji, mashabiki, akiwataka waendelee kujitokeza kwa wingi kama walivyoonyesha katika mechi dhidi ya Gor Mahia, akitaraji kwamba zaidi ya nusu ya uwanja upendeze kwa rangi nyekundu na nyeupe. Hilo ni la nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja bila shaka kocha Fadlu Davids atatamani kuona wachezaji wake kama Nabi Kamara alionyesha uwezo mkubwa katika kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga, kutoa pasi, lakini Steven Desse Mukwala katika kutumia nafasi kwa usahihi aliyoipata kwa pasi ya Ladack Chasambi, namna walivyokuwa wakijituma, atatamani waendelee vivyo hivyo. Kwa vyovyote vile, Fadlu Davids cheza yake kwenye mechi ya Gor Mahia, licha ya kwamba mashabiki walitamani kushinda na timu ikashinda 2-0, ni dhahiri kocha Fadlu Davids alikuwa na malengo mengine katika mechi hii. Kocha Fadlu Davids kuna baadhi ya maamuzi ameyafanya kama kocha, kwanza kwa ajili ya mtoko wa Simba Day, lakini pia inawezekana ni kumislead wapinzani wake Yanga, Gaborone United na wengineo katika msimu wa 2025-26, kwa sababu katika mechi hii ambayo amefanya experiment ya Ladack Chasambi kucheza kama beki mbili mechi dhidi ya Yanga, sidhani hata kidogo kwamba Fadlu Davids kwenye mipango yake mechi ya dabi ya Kariakoo Chasambi akawa beki mbili. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.